Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Touch? Natumai uko good, uko poa, unaendelea na harakati za kuendelea kutafuta maisha na riziki pia vile vile ambazo unatakiwa uzipate na uhakikishe kabisa kwamba una haso vema kuendelea kupata chochote ili uendelee kukidhi mahitaji yako ya siku. Mimi ni Ania na ukiniita hivyo nakuwa umesound mzuka. Na leo nimekusogezea story ambayo inamhusu mdada Tanasha Donna Oketch ambaye amekuwa ni mdada fulani hivi, amekuwa mpole sana kwa wiki kadhaa hapa nyuma. Hajawahi kuonekana kabisa katika Insta wala katika akaunti yake, hata social media pia vile vile amekuwa mkimya vilivyo. Na moja kati ya tetesi ambayo inaendelea kwamba ni kwa nini mdada Tanasha Donna Oketch hataki kutoa taarifa zozote ambazo zinaendelea kati yeye hapo na mwanae ambaye alikuwa anatarajia kabisa kumpata tu huu mwezi wa 9 wa 8 hapo kati. Sasa vipi, mbona hatuelewi chochote na hatupati kujua huyo mtoto vipi? Maana kama tayari ameshaweza kujifungua mtoto yule, basi angetakiwa kute ana wiki 3 2, si unaelewa tena, maana kipindi alivyoweza kuannounce ya kwamba pregnancy yake ina 7 month ilikuwa ni long time kabisa, na sasa hivi tunatarajia kabisa kwamba huyo babu atakuwa ni mmoja kati ya mtoto handsome kwa mkaka Diamondplatnumz, maana mama yake mwenyewe ni mzuri mashallah, mwanamke kutokea nchini Kenya. Mimi nimekudondoshea story ambayo inamuhusu mdada huyo hapo Tanasha Donna, huku tukimjumlishia Hamisa Mobetto mama wa kurudia matapishi, alafu pia vile vile tukimzungumzia mkaka Diamondplatnum. Unajua kwa nini nakueleza ya kwamba Hamisa Mobetto ni mama wa kurudia matapishi? Kwa sababu Hamisa Mobetto ni moja kati ya mwanamke ambaye alitoka tu juzi kati kuwashauri ma celebrity wasio wanakuwa watumwa wa mapenzi, lakini kitu ambacho na yeye pia anakifanya ndio kile kile alichowashauri wenzake. Huwezi kumshauri mwenzako bana kitu ambacho wewe mwenyewe unashindwa kujicontrol ama unashindwa kujizuia, unakirudia. Aliwashauri wanawake wengi sana wastiki kwenye maendeleo na si mapenzi. Inakuwaje sasa yeye hapo yeye anawashauri wenzake alafu yeye bado anarudi kwa mkaka Diamondplatnum? Hii ni story ambayo nimekuwa nikikusogezea na nikueleza kabisa inaendelea katika mitandao ya kijamii Insta, na mimi nikaona nikusogezee ili uweze kujua nini haswa kinaendelea na nini haswa kinamsibu mdada Tanasha Donna Oketch, na anaweza kubadili kabisa tabia yake ambayo tumeizoea. Ni mdada mpole, mtaratibu, asiyependa pupa wala shari, si mwanamke wa kutukana kwenye social media, unaona eh? Lakini imekuwa kama design fulani hivi wanamchokonoa, wanataka Tanasha aonyeshe makucha yake ambayo ameyaficha kwa siku nyingi sana. Sasa hivi mdada Tanasha Donna Oketch amekuwa kimya kwa kipindi kirefu sana. Tunafahamu tukifanya throwback time au nikukumbushia ni kwa nini tunazungumza ya kwamba mdada Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye anapenda kurudia matapishi. Kipindi ambapo Zari the Boss Lady alikuwa yuko na Diamondplatnum, alafu akawa ni mjamzito akaweza kujifungua Tiffah wakakaa pale, alafu mwanamama yule pale akaweza kusema kabisa kwamba Diamondplatnum anamchiti na mwanamke ambaye anachiti naye ni Hamisa Mobetto. Watu wakawa wanakataa, lakini before hata Diamondplatnum ajawa na Zari alikuwa tayari na mahusiano ya chini chini ya kisiri sana na Hamisa Mobetto, hakutaka kumweka in public. Hivyo basi sasa hivi inaonekana tena mahusiano yale yamerudi tena na ni siri kabisa wanafanya, ila unaambiwa hamna siri ya watu wawili. Alafu pia mitandao ya kijamii ni mitandao ya kijamii tu, na mdada Tanasha Donna Oketch ni mwanamke mzuri sana ambaye yuko kwenye media na anajua ni jinsi gani ya kucheza na mitandao ya kijamii, vile vile mambo ya internet anayafahamu vizuri sana. Hivyo basi tunaweza kuzungumza kabisa ya kwamba mdada Hamisa Mobetto alijaribu kipindi ambapo Diamond yuko na Zari the Boss Lady akaweza kuwa mchepuko wa Diamondplatnum, huku Diamondplatnum yuko na Zari the Boss Lady. Na sasa hivi vivyo hivyo mdada yule amefanya tena kosa lingine. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo mdada Hamisa Mobetto anapenda sana kurudia matapishi, yani anapenda kufocus, alafu akifocus akikaribia kufika kwenye mafanikio anajisahau, anarudi tena nyuma na anastiki kwenye makosa ambayo amewahi kuyafanya. Moja kati ya kosa ambalo kwa sasa hivi linamwandama mdada Hamisa Mobetto ndio hilo kosa ambalo mafans wanamtupia maneno mengi sana. Ni kwa nini anakuwa hivyo? Kwa nini mdada Hamisa Mobetto hataki kuendelea na mambo yake? Aamini tu kabisa kwamba amemkosa Diamondplatnum na pia aliweza kumkosa mwanakaka Majizo ambaye sasa hivi ni mpenzi halali kabisa wa mdada Elizabeth Michael. Wametulia na mahaba yao. Kwa nini yeye asistiki tu atulie atafute mume wa kumoa? Na tukumbuke mdada Hamisa Mobetto alifunguka na kudai ya kwamba itakapofika siku yeye anaolewa, ataolewa na mwanaume ambaye ni yeye anamhitaji kwa wakati huo hapo, na sasa hivi hataki kabisa kuwa kwenye mahusiano. Kumbe Anazungumza hivi tu kwa sababu yuko kwenye mahusiano ya kisiri ambayo hayaruhusiwi kuwa public, kuwa na mkaka Diamond Platnumz. Ndio maana akawa anazungumza tu kwa chini chini ya kwamba yeye hataki mahusiano, anasubiri tu mume wa kumuoa, na huyo mume atakayemuoa atamzalia watoto watano, kwa ujumla atakuwa na watoto 7. Kumbe yeye anajua kitu ambacho anakifanya, unaona eh? Kwa hiyo design fulani hivi watu wanazidi kujumlisha matukio. Unajua mbongo ukimfanyia tukio moja au akigundua tu kitu chako kimoja, basi anaanza kujumlisha matukio ya nyuma na anapata kabisa picha kamili na full season inakuwaje, inaendeleaje. Sasa season ambayo mimi nimekusogezea ni ya mdada Hamisa Mobetto, ya kwamba ni tabia yake mdada yule kurudia matapishi. Si mdada ambaye anapenda kufocus na kuendelea na mambo mengine, na kama ni mahusiano aanzishe mapya, hapana. Anapenda sana kurudi kwa mkaka Diamond Platnumz. Kweli kuna kipindi fulani hivi mkaka Diamond Platnumz alimsifia kwa mambo ambayo Hamisa anamfanyia, ana mapenzi ya dhati, ni fundi kitandani na mambo mengine mengi kama hayo hapo. Lakini inakuwaje? Mbona tena kwa mdada Tanasha Donna Oketch aliweza kumsifia mambo kede kede, mambo kibao, lakini at the end of the day anakuja anamchiti mdada yule Tanasha Donna, jamani, tena kwa Hamisa, tena kwa mara nyingine ya pili, maana alimchiti kwa Zari the Boss Lady, sasa hivi amerudia tena kumchiti Tanasha kumpitia Hamisa. Serious? Watu wanauliza mengi sana, ni kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini Diamond Platnumz hataki kutulia kabisa, anaendelea kuhangaika? Sasa mdada Tanasha Donna Oketch ameuwasha moto, na ameuwasha huu moto katika moja ya akaunti yake ya Instagram ambayo inajumlisha kundi zima lile. Kama tunavyofahamu, ana Donna Gang yake ambaye anaendelezaga na huwa pia vile vile wanafanya vitu vizuri sana katika music na media kwa ujumla. Kwa hiyo akawa anafunguka, na moja kati ya kitu ambacho kinamuuma ni moja kati ya ile story ambayo nilikudondoshea inahusiana na Faima. Tuliangazia kabisa jinsi ambavyo Faima anajua mchezo mzima ambao unaendelea kwa mkaka Diamond Platnumz, kwa sababu yeye yuko upande wa Hamisa, pia vile vile yuko upande wa Tanasha Donna Oketch. Vipi, kwa nini Faima anakuwa kama ni panya anang'ata na kupuliza? Kwa nini asimueleze tu Tanasha Donna jamani kwamba unaibiwa mama, we tulia, tulea mtoto alafu focus. Na anakuwa yale maneno ya wajuu babara, watu ambao walizungumza mafans na watu wengine wengi ambao wanamjua Diamond Platnumz vizuri, wakasema kabisa kwamba Tanasha akikaribia kujifungua vitimbwi vitaanza. Diamond Platnumz si mwanaume ambaye anapenda kutulia sana, ni kijana, damu inachemka, anahangaika. Hayo ni maneno tu, watu walifunguka, lakini moja kati ya kitu Diamond alikuwa anakikana ni hicho, akasema hawezi mkosea mwanadada Tanasha Donna Oketch. Kumbe alikuwa anazungumza hivi kwa sababu anajua hata mtu ambaye anamchiti naye ni mtu ambaye na yeye mwenyewe hataki Tanasha ajue kwamba anamchiti ama ni mchepuko wa Diamond Platnumz. Lakini ndio hivyo sasa, siri haipo ya watu wawili. Ukishamueleza tu mtu huwa inajulikana in public. Story nzima mimi niliyokudondoshea ni Tanasha Donna kumfumania Diamond Platnumz. Amemfumania kivipi? Mdada Tanasha Donna Oketch sasa amemfumania kabisa Diamond Platnumz ya kwamba ni kweli sasa hivi serious anachati na mdada Hamisa Mobetto na akimwahidi mambo mengi sana. Moja ya jambo ambalo anamwahidi mdada Hamisa Mobetto ni kumuoa jamani, ya kwamba anataka afunge naye ndoa. Vipi? Kwani Tanasha si yupo jamani? Tena kamzalia mwanadada ametulia, hajawahi kuzaa na mwanaume mwingine wala ana mambo ya social media, mstaarabu, mtaratibu. Sasa ni nini, kwa nini anaamua kumfanyia hivi mdada Tanasha Donna Oketch? Ili limethibitishwa na wadaku ama watu ambao wako vizuri zaidi kufuatilia. Na moja kati ya kitu ambacho Tanasha aliposti ni kukamata SMS za Mondi na Hamisa. Mondi alikuwa anamueleza Hamisa anataka kumuoa na Tanasha akawa analia sana. Pia vile vile alifanya vurugu hadi basi, unaona? Alafu kesho yake Tanasha akamtuma mkeo wa Vani. Tunamzungumzia Faima, ndio maana nilikwambia Faima ana tabia ya kung'ata na kupuliza kama panya. Kwa nini asimueleze tu mwenzake? Ila bado hataki kufunguka, anaendelea tu kumwangalia mwenzie akiteseka, na kati yeye tayari yupo na mkakare Rayvanny. Asijiamini sana kama na yeye pia mwanaume wake ametulia. Hapana, hawa ni wasanii bana. Yamkini anamchiti ila anajiheshimu. Diamond Platnumz tu ni kwamba anashindwa kujizuia, alafu ile ni mtoto wa Uswahilini bana, hajazoea mambo ya kuficha ficha, anaweka kitu hadharani. Kama unataka kaa, kama hutaki ukache. Yani ndio maana halisi ambayo anamuonyesha Tanasha. Hivyo Tanasha alivyoweza kumtuma bana Faima kuongea na Hamisa, yani Tanasha alifanya kama vile tena, si unajua mme anauma eh? Lakini tukumbuke Tanasha si wife wa Diamond Platnumz. Unajua hiyo inaacha Pia watu mdomo wazi. Kwa hiyo aliweza kumtuma Rayvanny kuongea na Hamisa, aliweza tu kumwagiza Rayvanny ya kwamba amwambie Hamisa bana, achana kuwasiliana na mwanaume wangu. Akumbuke tu si mwanaume wake, maana hajavalishwa pete wala Diamondplatnum hajaweza kumweka ndani. Ni wapenzi tu na ni moja kati ya mzazi mwenza kama alivyo Zari na Hamisa huyo huyo ambaye Diamond anazidi kuchiti naye. Na pia vile vile mdada Tanasha mwenyewe alifunguka vizuri zaidi, akakazana kabisa ya kwamba Mondi anamkazania Hamisa kabisa na kumpromise ndoa. Unaona kuhusu kukubali sasa hapo hatujajua kama Hamisa kakubali kuhusiana na ndoa jinsi ambavyo Mondi anamuomba muoe bado, lakini Tanasha anavumilia sana. Ila moja kati ya kitu ambacho tunaweza tukasema tunamuonea huruma sana mdada Tanasha Donna kwa sababu wengi walifunguka. Moja kati ya mtu ambaye alifunguka story hii nzima ambayo mimi nimekusogezea inayomuhusu mdada Tanasha Donna Oketch ni The Originalist. Aliweza kuandika kabisa kwamba mdada Tanasha Donna Oketch kuna kipindi ambapo alikuwa ana post shades katika Insta story yake na aliweza kuandika umbea, ila hakuelezea huo umbea umekaaje. Hivyo basi The Originalist alivyoandika hivyo hapo akasema kabisa kwamba ni uhalisia. Tanasha alikamata SMS za ndoa na Hamisa. Mondi anamwambia Hamisa anataka muoa. Tanasha akalia akafanya vurugu hadi basi. Kesho yake Tanasha akamtuma mke wa Vani Feima kuongea na Hamisa, yani kama vile Tanasha ndio waifu, alafu akaweka vimoji vya kucheka jamani. Kakamtuma Rayvanny kuongea na Hamisa aache kuwasiliana na mumewe. Ishu hii yote imetoka kwa Tanasha mwenyewe wala sio jirani. Huyo Mondi ni kakazana sana na Hamisa hadi basi akaweka vimoji fulani hivi vya kuchukia, si unaelewa tena, kutoa na ulimi. Kila siku promise za ndoa kuhusu Hamisa kukubali hapo, sijui atuelewi Hamisa kakubali ama la. Tanasha anavumilia sana hadi watu wengi sana wanamuonea huruma, akiwepo The Originalist mwenyewe anamuonea huruma Tanasha, hata hajui kwa nini hakusafiri kujifungulia UK. Imagine unajifungulia kwenye foreign land na mama mkwe ni mama Dangote. Hivi wewe utachukuliaje? Ndio hivyo sasa imekutokea wewe unajifungulia foreign land alafu mama mkwe ndio huyo mama Dangote. Hivyo basi akafunguka zaidi akasema chati ambazo yeye ameweza kuzipata kwenye hiyo account, ama tunaweza tukasema katika hiyo posti nzima iliyopostiwa na CEO wa gang katika group lao ni nyingi sana, lakini hii ndio posti kuu ambayo ameweza kutudondoshea Tanasha kulalamika, kufunguka, kuongelea jinsi ambavyo anaumizwa sasa hivi na Mondi, jinsi Mondi anamchiti na Hamisa na mambo mengine. Unajua ile ni group lake na ni watu ambao wanawakubali, ni kama tu ilivyo WCB, alafu Mondi anyanyuke aende kwenye WCB akazungumzia jinsi ambavyo Tanasha anamfanyia vituko nini, na pia ndio hivyo sasa mdada Tanasha akaona pa kufunguka na kuelezea mambo yake, akaona aende tu akaelezea kwenye group lake na kuelezea huko bana. CEO wa hiyo gang yao Donna Gang akaamua kufunguka na kueleza sasa na yeye kinagaubaga ni kwa nini hivi Tanasha ameamua kufungukia huku, kwa nini tu asingeficha alafu aongee tu na baba watoto wake. Tunamzungumzia Diamondplatnum, akaamua kwenda kufunguka in public kama hivi, hata kama wako watano, hata kama wako wawili, lakini bado hamna siri ya watu wawili. Ameshamueleza ndo tayari tena mambo yamevuja, yamekuwa mengi zaidi kuliko tulivyokuwa tunavyofikiria kwamba Tanasha Donna ni mpole, ni mwanamama ambaye hapendi sana kujibujibu, hapendi kuongea pana, na yeye ana ya kwake ambayo ameyahifadhi moyoni, yakimuuma sana, sumu ikipanda ndo ana release kama hivi. Ila huwa ni mdada kweli mstaarabu ambaye hapendi kuropoka ropoka, yani yeye huwa anajibu tu pale ambapo kunatakiwa jibu, si kujibu tu from nowhere, hapana. Huwa anajipanga alafu anastika, anatulia, anaamua kutoa, na akitoa huwa anatoa kitu cha moto. Ndio maana sasa hivi ametoa hicho alichokitoa na kikawa hadharani in public. Sasa hivi watu wengi sana wanafahamu kabisa ya kwamba sasa hivi mdada Tanasha Donna Oketch anachitiwa na Diamondplatnum, na mwanamke ambaye ameamua tena kurudia matapishi ni Hamisa Mobetto. Kwa nini Hamisa anawa let down mafans wake? Na wakati watu walikuwa wanamsifu sana ya kwamba sasa hivi ana focus sana tena yale mambo ya kurudia mahusiano, kuhangaika hangaika na mapenzi, hadi akawa anawashauri wanawake wenzake, lakini amekuwa kama amefeli alafu amelost, na watu wanamdharau zaidi na kumuita majina ya ajabu ambayo yeye hastahili kama mwanamke mrembo, mwanamitindo.
Mwanamke ambaye anazidi kujitahidi kufanya hivyo. Mi nimekusogezea hiyo story ambayo inamhusu Tanasha Donna, Diamondplatnum na Hamisa Mobetto, kuhusiana na Hamisa Mobetto kabisa kuonekana dhahiri ya kwamba ndiye mchepuko sasa hivi tena wa mkaka Diamondplatnum. Ameamua kurudia matapishi na Tanasha Donna akitoa yake ya moyoni dukuduku, jamani, inamuuma, anaumia na ndio maana amepoa kinomanoma. Vipi sasa, atachukua maamuzi gani mdada Tanasha Donna Oketch? Mshauri chochote mdada huyu, wewe unaona aachane na Diamondplatnum amlee mtoto wake na yeye aondoke kama Zari the Boss Lady, au amsamee alafu amfate huyo Hamisa akamkanye yeye peke yake? Dondosha comment yako hapo, mshauri chochote. Kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, kesho nao pia ni siku. Bye bye.